Mzaa kwenye mechi kwenye mazoezi yao hawatafanya mzaa mzaa, na kwenye game kubwa na ngumu hususan za ligi na kimataifa zaidi hawatafanya mzaa, watacheza kweli kweli. Kila mchezaji ataonyesha alichojaliwa ili kusudi tuweze kusonga mbele na Simba.
Sasa msimu wa tano huu hamna kombe la ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kwa namna ambavyo timu yako imesajili kwa sasa, unategemea wewe kama shabiki kwamba mnaweza mkapata kombe la ligi kuu msimu huu ama tena mlisahau na hilo tena msimu mwingine?
Kweli msimu wa tano hatujapata kombe la ligi kuu, lakini tumefanya vizuri kimataifa zaidi kwa sababu ndio focus yetu Simba Sports, na hatuwezi kwenda kimataifa pasipo kucheza mechi za ligi. Kwa hiyo msimu uliopita tulidondoka tukashika nafasi ya tatu, ambapo Azam akawa nafasi ya pili akaenda kimataifa. Kwa hiyo tukaja tukapambana msimu ulioisha, tumecheza vizuri tukaja kuwa nafasi ya pili. Na maana tumekosa ubingwa lakini kwa nafasi ya pili tumeenda kucheza kimataifa. Kikubwa ambacho kilituumiza sisi mashabiki wa Simba kucheza shirikisho kwa kweli ilituumiza sana. Lakini Mungu si Asmani, tumeweza kupambana, tumesogea, Azam ameshuka, tuko nafasi ya pili Simba Sports, tunacheza michuano mikubwa ambayo ndio michuano yetu. Kwa hiyo pasipo na shaka, maono yangu naamini safari hii tutacheza kimataifa vizuri na tutacheza ile nusu finali ya ligi ya mabingwa pasipo na shida, na kimataifa hapa ndani tutafanya vizuri kwa sababu ndio focus yetu. Tuhakikisha hapa ndani kwanza tumefanya vizuri, tuwe top scorer. Tutakuwa top scorer endapo wachezaji wetu wataendelea kujituma na wataendelea kumsikiza mwalimu au wataendelea kusikiza viongozi wanataka nini. Lakini kama wao watakuwa wanapata mawaidha lakini wanacheza ndivyo sivyo, naamini hatutafanya popote, hatutafika popote. Tutaendelea kuitesa klabu yetu ya Simba, nembo yetu ya Simba. Pia tutaendelea kuwatesa mashabiki ambao wanatumia gharama zao kusafiri kwenda mikoani kwa sababu ya kusupport timu, na pia wanaendelea kutumia gharama zao kuacha shughuli zao kwa sababu ya kusupport timu. Kama mimi Kinyago Tabata, timu yangu ya Simba ikiwa nasafiri, nahitaji kuacha hata kulala, walao niisindikize isafiri, au inaporejea Tanzania au mikoani, natoka mikoani narudi Tanzania, inarudi hapa airport. Na naacha shughuli zangu, naacha kusafisha abiria yangu kwa sababu nikaipokea Simba yangu. Ni mahaba yangu binafsi ambayo nimejiamulia. Ndio maana nakwambia, yani kwenye mke na Simba, mimi Simba kwanza, mke baadaye. Yani Simba kwanza afu mke baadaye. Ina maana watu wangu wanajua, hususan abiria yangu, Simba ikiwa anacheza hawanipigii simu, wanajua kabisa Kinyago leo hafanyi biashara, hata safisha abiria. Ina maana kwa sababu ya Simba Sports. Hata kama sijaenda kwenye timu nikabaki nyumbani sitafanya kazi, maana siku hiyo kazi imekufa. Ina maana ni mahaba yangu ambayo nimejichagulia kuisupport Simba. Kwa hiyo wachezaji pia watu wafanyaje wahamasike kuona sisi tunaacha shughuli zetu kwa sababu ya klabu yetu. Tunapambana, tunaacha shughuli mbalimbali ya maisha yetu kuongeza kipato kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo tunaamini kama mimi Kinyago Tabata naamini nitakuja kupata kipato kizuri kupitia Simba Sports.
Kwa kikosi hiki ambacho mliko nacho msimu huu, tumeona nyota kadhaa wameondoka katika klabu hiyo kama kina Ngoma, kina Chamalon. Unafikiri kikosi hiki kinaweza kufanya mambo gani kwenye msimu huu? Na unaridhika na usajili uliofanyika kwenye kikosi chako?
Ya, pasipo na shaka naweza kusema siku zote ambaye atabaki milele na milele ni mzazi wako, awe mama awe baba, lakini sio mchezaji wala sio kocha. Kocha wanasajiliwa afu wanaachwa. Wachezaji wanasajiliwa afu wanaachwa. Kwa hiyo mchezaji akiingia kwenye timu asipofanya vizuri anaachwa, au akifanya vizuri sana yupo mbabe wako ambaye anaweza kumchukua, kama Fadlu Davids amesajili, kaja Simba kaitumikia Simba kwa muda huo. Laiti Simba ingekuwa nafasi ya 4 au 5 asingechukuliwa na timu kubwa kama ile. Lakini Simba amefanya vizuri, Simba imetoka chini imesogea pale, imecheza finali ya shirikisho na hadi hivi sasa iko nafasi ya pili ya ligi kuu. Ndio maana wapinzani wetu wameona bora wamchukue Fadlu Davids, anaweza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo binafsi niwaambie wana Simba, usajili ambao umeshapita tuachane nao, ndio ulishapita, tuangalie ambao umekuja. Viongozi wetu wametusajilia, bila shaka tutafanya nao safari, tuwasupport kwa namna moja au nyingine. Tuna wachezaji wazuri wakina Jean Charles Ahoua wanaendelea kufanya vizuri, Kibu Dennis hapa katikati kayumba kidogo, lakini tuendelee kumwombea dua, atafanya vizuri. Kikubwa tusiwabeze wachezaji wetu, tuendelee kuwaombea dua, watafanya vizuri.
Tumeona pia usajili mliofanya, katika sajili mlizofanya ni pamoja na kumsajili mchezaji ambaye alikuwa mfungaji wa klabu ya Singida, lakini pia katika listi ya wafungaji wa magoli hapa nchini Tanzania na yeye huwezi kuacha kumtaja ambaye ni Soa.
So,
Toka aje katika kikosi cha Simba kwenye klabu yako, performance yake japo hajacheza mechi nyingi, kwa namna hizo dakika alizocheza, unazungumziaje hilo? Amekuvutia kiasi gani au kuna mapungufu yoyote labda unayoona?
shukrani kwa swali zuri. Binafsi toka mshambuliaji amekuja Simba hajapata mechi nyingi za kucheza, lakini naamini atafanya vizuri.
Muda atafanya vizuri, kama hivyo alishafunga goli moja pale Benjamin Mkapa, lakini tumpe muda atafanya vizuri pasipo na shaka yoyote.
Kwa hiyo una uhakika msimu huu anaweza kufunga magoli ngapi?
Pasipo na shaka msimu huu kwa kikosi cha Simba ana uwezo wa kufunga magoli 20 pasipo na shaka. So peke yake. Tukija kwa mfungaji bora msimu uliopita Bwana Charles Ahoua ana uwezo wa kufunga magoli zaidi ya 15 na kutoa assist nyingi. Kwa hiyo tutegemee kutoka wachezaji hawa Bwana Steven Mukwala, nadhani alikuwa namba 2 kama sikosei kwa msimu uliopita. Kwa hiyo safari hii ana uwezo wa kuzidi magoli 15 na kuendelea Bwana Steven Mukwala, na pia Jean Charles Ahoua magoli yake ya penalti na ya faulo na pia anaweza akazidi 15 akafika hata 20 pia, sababu ana uwezo mkubwa kama unavyoona hivi sasa kimataifa ameshafanya vizuri, kwenye ligi ameshafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwapa muda na tuwape motisha na tuombee dua wachezaji wetu, pasipo na shaka watafanya vizuri na tutafika malengo yetu ya klabu.
Kwa namna ambavyo unaona wewe kama shabiki maondokeo na kocha Fadlu Davids, unafikiri Simba sasa inahitaji kocha aina gani ili muweze kusonga mbele zaidi?
Tunahitaji kocha katili. Tunahitaji kocha katili aweze kuonyesha wachezaji kwamba anataka nini. Sio kocha anakuja anacheka cheka tu na wachezaji. Baada ya game wamekutana hapa, wameenda labda kidimbwi, wameenda wapi kuuza sura, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana Simba kufanya vizuri. Tunahitaji kocha katili ambaye akikabidhiwa majukumu na uongozi wa Simba anaenda kuwafanyia kazi moja kwa moja. Awahimize wachezaji kwamba wachezaji mpo kwenye timu kubwa na mashabiki wenu wanahitaji kitu fulani kupitia Simba Sports. Kwa hiyo naamini kwenye hilo tutafanya vizuri, tutazidi kusonga mbele. Kikubwa shabiki wa Simba Kinyago Tabata, niombe wana Simba au wadau mbalimbali kupitia media ya ndugu yangu hapa, media gani nimshasa?
Real Media.
Kupitia Real Media wafanye matangazo mbalimbali na Real Media pia wafanye matangazo mbalimbali na Kinyago Tabata kupitia Real Media. Napatikana Tabata Mawenzi kupitia namba za 0718 72 73 72 73 34. Nitafute Kinyago Tabata kupitia Real Media. Na pia mwanzo wa msimu tunahitaji kufika sehemu mbalimbali mikoani kusupport timu yangu. Siwezi kufika pasipo wewe ndugu yangu ambaye unaweza kutaka kufanya matangazo kupitia Real Media au unaweza kufanya matangazo kupitia Kinyago Tabata, kupitia Kinyago Tabata nitakutangazia biashara yako na wewe nitakusafishia vizuri kabisa biashara yako, utajulikana sehemu mbalimbali kupitia Real Media na pia kupitia Kinyago Tabata. Kwa hiyo karibuni watu wa matangazo, tunahitaji kusupport Simba yetu mikoa mbalimbali, lakini kipato hatuna. Kwa hiyo tunaomba tusapotiane, tukusupport na wewe tusupport, tusapotiane kupitia mitandao wa Real
Nambari yako ya simu itaje tena?
na okay, 0718 72 73 34.
Nambari yako ya simu ambayo unapatikana itaje tena?
Instagram naitwa Kinyago Tabata. Kinyago Tabata Instagram na mitandao mbalimbali napitia Kinyago Tabata, Facebook Juma Yusuf Masasi. Kwa hiyo tutafutane kupitia mitandao hiyo.
Nyago, tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Shukrani sana.